Mimi sikushtuka kwa sababu tunamwamini mwalimu wetu. Robertinho ni moja kati ya walimu ambao ni wataalamu kweli kweli wa soka. Yeye kwa dakika 30 alishaona mapungufu mengi ambayo mashabiki wote tuliokuwa uwanjani pale hatukuyaona. Kwa hiyo na yeye ndiyo mwenye mamlaka ya kufanya maamuzi wakati mechi inaendelea. Kwa hiyo yeye kwa utaalamu wake alijiridhisha ya kwamba natakiwa kufanya mabadiliko 1, 2, 3 kwa ajili ya kuisaidia timu. Inashtua kwa sababu aliyemtoa hatukuzoea kumuona akitoka, lakini lazima wanasimba waelewe ya kwamba HAKUNA mchezaji bora wa muda wote. Kuna siku mchezaji mechi inaweza kumkataa. Sasa huwezi kusema unamwacha tu kwa sababu huyu ni bora, anafanyaga vitu bora. Hii leo imekuwa ni siku ngumu kwake, game imemkataa, siku mbaya kazini. Mwalimu mwenye maono makubwa ana mamlaka ya kufanya maamuzi. Tofauti hakuna hata chembe. Kwanza tumepata mwalimu mwenye upendo mkubwa na wachezaji. Mwalimu Robertinho, kila mchezaji ni rafiki yake. Mwalimu angekuwa na shida hiyo ambayo watu wanafikiria wanayo, kama alichelewa kambini wakati tunaelekea Dubai hakuwepo, alikuwa ameenda zake Zambia kwenda kushughulikia hati yake ya kusafiria. Akaja Dubai baada ya siku mbili hivi kupita, akatrain na siku ya tatu yake akacheza mechi dhidi ya Al Dhafra. Ingekuwa mwalimu ana shida ambayo watu wanadhani anayo, asingempa nafasi kwenye huo mchezo kwa sababu hakuwepo siku za mwanzo. Lakini mwalimu anamjua Chama, anamtambua Chama, anafahamu wasifu na sifa za Chama, akampa nafasi, na mechi iliyofuata akampa nafasi dakika zote 90, na mechi ya jana alimpa nafasi ya kwanza. Maana yake ni kwamba kama angekuwa bora jana angemaliza dakika 90, lakini mwalimu kwa utaalamu wake akaona ya kwamba no, leo mwamba hayuko sawa sawa, wacha nipumzishe kwa safari ijayo.
Kwa habari moto moto kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.